Ninyi ndio mnaotoa hivyo vibali na mpo huko ofisini. Amlo hapa vibali sisi ndio tunaishi nao. Anaweza akaja mmekaa maskani, kaiweka kwenye kiti pale cha gari, kashuka, katengeneza tengeneza suti, ndio anaichukua kwenye kiti cha gari pale, ndio anaichomeka kiunoni. Anaweza akaja baa kidogo tu mitusi na kwamba wewe kenge, kuja hapa, nimeagiza mishikaki muda wote. Piga makofi mimi. Alafu kabisa. Pale baa kila saa kakaa kwenye stuli ya njunju chair ile ya counter, ili mradi tumbonyezane
Mm. Na hapo ipo.
na pale.
Mm.
Sasa kuna utaratibu gani viashiria kama hivi sisi tukiviona, kwa sababu kuna maeneo anatuambia piga namba hii, si ndio?
Mm.
Likitokea jambo hili kwa tahadhari piga namba hii.
Piga namba hii.
Ninyi sasa watu wa vibali wewe, kwa sababu dalili tunaziona sisi huku bwana, huyu bwana kaingia na bunduki hapa, tuko nani kwenye ukumbi fulani wa disco, tunawapigia nakuja hata chooni afande, na hivi Musa tuko naye Bilikanazi hapa, ana bastola mbili, kavaa shati la kijani na kofia nyeupe.
Mm. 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 Mm.
Mimi fulani, mkifika nipigieni kabla hajatokea kama haya yanayotokea, kwa sababu kuna maeneo mmeainisha watu wasiende nazo, kama hao watumia vileo, sijui kwenye eneo la watu wengi, uwanjani na maeneo kama hayo.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Sasa ndio mtu kaja nayo, nimeiona yuko baa, na hivi kila nikimwangalia yuko tika tika na anayo, kashalewa.
Mm. Mm.
Sasa mtu pekee akuja kumpigia simu ili aje kuichukua ni nyie.
Mm.
Mna utaratibu huo wa namba yenu ya taarifa kama vile zimamoto.
Mm.
Ni sahihi kabisa. Sisi kama jeshi la polisi tuna utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na wananchi ili wananchi waweze kutoa taarifa zozote zinazohusiana na uhalifu. Na niseme tu kwamba kama ambavyo umesema, kuna maeneo ambayo yametangazwa kuwa firearms free zones, maeneo ambayo mtu haruhusiwi kwenda na silaha. Kwa mfano maeneo ya starehe, kumbi za starehe,
Mm. Mm.
maeneo ya viwanja vya mipira, maeneo ya vyuo na shule, maeneo ya kutolea huduma za
Mm. Mm.
Afya.
afya, lakini
Mm.
Samanini jamani, nimesoma tu kwamba nina silaha.
Yaani watu wanaenda na silaha mpaka msibani. Jamani.
Ndio, twende.
Ehe.
maeneo ya nyumba za ibada turuhusiwi kuingia na silaha.
Mm.
Na hiyo ni kanuni namba 46.
Mm.
Kanuni namba 46 ndo imeainisha maeneo hayo, lakini nasema kwamba isipokuwa maafisa wa vyombo vya usalama, lakini imeenda beyond wanapokuwa kazini.
Mm.
Wanaweza wakawa katika maeneo hayo, lakini wako kazini. Kwa hiyo hao ndio
Wamepewa hiyo ruksa.
Wameruhusiwa.
wameruhusiwa kubeba silaha katika mazingira kama hayo. Sasa tumekuwa tukitoa wito kwa wananchi, ikitokea tu mtu yoyote ameweka silaha juu ya meza, amemtishia mtu mwingine, ameonyesha silaha hadharani, au amehifadhi silaha katika sehemu ambayo sio salama, watoe taarifa katika kituo chochote cha polisi. Na bahati nzuri si kutoa tu taarifa katika kituo cha polisi. Ukienda kwenye vituo vya polisi kuna namba ya kuanzia afande mkuu wa jeshi la polisi na afande RPC wa mkoa husika na wengine maafisa wengine, namba za simu ziko pale.
Mm.
Ukifika tu pale kwenye chumba cha mashtaka pale, chumba cha kutolea taarifa za matukio, utakuta kuna hizo namba za simu.
Mm.
Okay.
Sasa kwa hiyo katika kila, yani kwa wakati wowote yule mwananchi unaweza ukampigia ofisa yoyote yule au askari yoyote yule kumjulisha kwamba kuna tukio hapa ambalo sio la kawaida, na hatua zikachukuliwa haraka sana kabla ya silaha hiyo haijaleta madhara. Lakini pia tumekuwa tukihamasisha hata kwa wanandoa.
Mm.
Unapoona mwenzi wako tabia na mwenendo sio mzuri na anamiliki silaha, Tumekuwa tukihamasisha kwamba atoe taarifa, na ndio maana ni vizuri kama unamiliki silaha na mwenzi wako ajue kwamba unamiliki silaha. Silaha sio siri.
Mm.
Kama mnalala chumba kimoja, ni vema baba ukajua kuwa mke wako anamiliki silaha au mke ukajua kwamba mume anamiliki silaha. Kwa sababu gani? Itafika wakati pengine utapata changamoto ya kiafya.
Ndio.
Ni vema mwenzi wako akajua unamiliki silaha, ili mwisho wa siku hiyo silaha ihifadhiwe katika sehemu salama ili isilete madhara kwa wengine. Kwa hiyo katika swali lako la msingi niseme tu kwamba tumekuwa tukihamasisha wananchi wasisite kutoa taarifa endapo kuna tabia na mwenendo ambayo haiko sawa. Mtu anaweka silaha juu ya meza, mtu anatishia watu wengine na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na
Anaionyesha onyesha.
Sifa sifa tu za hovyo kabisa.
hayo. Ni kweli anataka watu wengine wajue kwamba anamiliki silaha.
Alafu nini sasa?
Anachongo.
Sisi Tanzania hatujazoea kuonaona silaha.
Kabisa yani.
Ukienda nchi nyingine ambazo zimeathirika kwa vita, unakuta katoto kadogo tu kamebeba submachine gun.
Mtutu.
Yaani ni jambo la kawaida.
Mm.
Lakini sisi mtu akipita tu na silaha amebeba hivi
Tunaogopa,
Mm.
tuna sasa, na ndio maana ni kosa kwa mmiliki wa silaha kuonyesha silaha hadharani.
tunastuka.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.